Pazia la ligi kuu ya kandanda England limefunguliwa rasmi leo kwa kuchezwa michezo saba. Hull City wenyewe wameibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya mabingwa tetezi katika mchezo wa ufunguzi wa ligi hiyo ya kandanda England jioni ya leo katika uwanja wa KCOM. Bao la Adama Diomande kwa upande wa timu ya Hull City ulikiwa la kwanza, wakati Leicester wakafunga kupitia kwa Riyad Mahrez kwa mkwaju wa penalty baada ya Tom Huddlestone kumchezea rafu Demarai Gray katika mchezo huo, na baadaye wakaweka bao la pili vijana wa timu ya Hull City. Katika matokeo mengine, mchezo wa leo ya timu ya Burnley imefungwa na Swansea bao 1-0. Crystal Palace ikala mweleka bao 1-0 dhidi ya timu ya West Bromwich Albion. Everton ikaenda sare bao 1-1 na Tottenham Hotspur. Middlesbrough yenyewe ikaenda sare pia bao 1-1 dhidi ya Stoke City, huku Southampton pia ikaenda sare bao 1-1 na Watford. Na mechi inaendelea sasa hivi ni dakika ya 61 kati ya Manchester City wakiwa na kocha wao Pep Guardiola wakikipiga na Sunderland, na bao la dakika ya 4 la Sergio Kun Aguero limeifanya timu ya Man City kuongoza bao 1-0. Sasa hivi dakika ni ya 65. Na mwanasoka bora wa dunia Lionel Messi La Pulga ama Kiroboto amebadilisha uamuzi wake wa kustaafu soka la kimataifa na kutangaza kurejea kuendelea kuichezea timu yake ya taifa ya Argentina, akisema anaipenda ile mbaya Argentina. Nyota huyo wa Barcelona alitangaza kustaafu soka la kimataifa mara tu baada ya kukosa penati katika fainali ya Copa America dhidi ya Chile mwezi Juni mwaka huu, Argentina ambapo walinyukwa katika fainali hiyo. Pamoja na hayo, baada ya kukutana na kocha mpya wa timu ya taifa ya Argentina Eduardo Bauza, nyota huyu Messi mwenye umri wa miaka 29 amethibitisha kurejea kikosini Argentina. Messi, nahodha wa Argentina na mfungaji bora wa kihistoria wa timu hiyo ya taifa akiwa na mabao 55, amesema katika taarifa yake kwamba ambayo alitoa kwenye gazeti la Nacional akisema anaona kuna matatizo mengi katika soka la Argentina na hataki kuongeza tatizo lingine. "Sitaki kubadilisha dosari yoyote," alisema Lionel Messi La Pulga, na sasa amerejea rasmi kuitumikia timu ya taifa ya Argentina. Na mtazamaji, ndio mwisho wa habari za michezo na burudani, na pia tunafikia tamati ya Hadubini.